Mlango wa 60, babu annahi an tutakhadha alquburu masajida, mlango ambao unakataza kufanya makaburi kuwa misikiti. An Aisha radhiyallahu anha wa Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala, wote wawili wanasema au masahaba, lamma nuzila birasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alipozidiwa Mtume sallallahu alayhi wasallama na yale maradhi ambayo yalikuwa ndo maradhi ya kifo chake, tafiqa yatrahu khamisatan lahu ala wajhihi, alianza kuifunika ile shuka ambayo alikuwa anayo usoni kwake, akawa anajifunika hivi na shuka akiwa amezidiwa kabisa na maumivu. Fa idha tamma, sasa alikuwa akipata nafuu kidogo, kashafaha, anaifungua ile shuka yake, an waji, kutoka usoni kwake. Faqala, kisha nasema, wa huwa kadhalika, akiwa katika hali hiyo ya maradhi, hali ngumu ya maumivu, anasema la'natullahi ala alyahudi wan nasara. Hii la'natullahi ina maana mbili. Maana kwanza ni kuwa Mtume anaeleza ya kuwa laana ya Allah iko juu ya Mayahudi na Manaswara. Kwa haya ni maelezo tu ili tujue ya kuwa Allah aliwalaani Mayahudi na Manaswara, jambo ambalo tayari lishafanyika kitambo. Hiyo ndio maana ya kwanza ya kaulu Rasul la'natullahi. Lakini maana ya pili maana yake ni kuwa Mtume anaomba dua ya kuwa Allah awalaani Mayahudi na pia awalaani Manaswara. Kwa nini hii laana iwafikie? Mtume akasema ittakhadhu qubura anbiyaihim masajida, kwa sababu ya kuwa walifanya makaburi ya manabii wao kuwa nini? Ni misikiti, ni mahala pa kuswali, naam, na kusujudu. Mtume ameyasema haya maneno kwa nini? Yuhadhiru mithla ma sanau. Mtume ameyasema haya maneno kwa sababu ya kuwa anatahadharisha umma wake wasiyafanye yale waliyofanya Mayahudi, wakalaniwa pia kama walivyolaaniwa Mayahudi wafanye hivyo. Sasa hadithi hii ni hadithi ambayo ni muhimu sana kwa kuwa inaeleza kuhusu jambo ambalo yatakiwa Waislamu walielewe, na kwa sababu ni makatazo wayaepuke. Kwa faida ya kwanza ambayo tunaipata fil hadithi annahyu an binai almasajidi ala alqubur, ndani ya hadithi kuna kukatazwa kujenga misikiti juu ya makaburi. Tukijua hapa ni makaburini, tusijenge msikiti hapo. Hapa kumezikwa mtu, tusijenge msikiti juu yake. Maana makaburi ni nini? Makaburi si lazima penye umejenga msikiti kuwe kuna kaburi hapo. Hapana. Makaburi maana yake ni eneo ambalo limetengewa kuzikwa, hata kama alizikwa ni mmoja hapo na eneo lingine hakuna aliyezikwa, lakini ni katika eneo hilo ambalo limetengwa kuwa watu watakuwa wanazikana hapo, tayari ni makaburini. Kwa ina maana kwa sasa hata kama msikiti utakuwa mahala ambapo hamna kaburi juu yake wala mbele yake, lakini sasa hapo ni maeneo ambapo watu wanazikana na ndio kazi yake imewekwa kwa sijilio, tayari hapo msikiti usijengwe. Lakini sasa inakuwa mbaya zaidi pale kaburi litakapokuwa sasa liko ndani ya msikiti ama kaburi liko mbele ya msikiti, hapo sasa itakuwa ndio mbaya zaidi. Na hutokea ukapata kuna baadhi ya misikiti sampuli hiyo, Ingawa huwa ni msikiti ambazo si za watu wa sunna. Msikiti mbele kuna kaburi, msikiti ndani kuna kaburi, msikiti umejengwa na kando kando yake ni makaburini. Wallahu almusta'an. Licha kuwa hadithi iko wazi kabisa. Wa fihi annahyu an tashabbuhi bil yahudi wan nasara umuman wa fi hadha alfi'l khususan. Lakini ndani ya hadithi pia kuna kukatazwa kujifananisha na Mayahudi na Manaswara kwa jumla, kwa mambo ambayo yanafungamana na dini. Muislamu hafai kujifananisha na Mayahudi wala na Manaswara. Kwa nini? Kwa kuwa kuna hadithi nyingi tu mbali na hii ambazo zimekuja kueleza kuwa ni makosa Muislamu kuwaiga na kuwafata Mayahudi kwa mambo yao ya kidini. Na Allah nadhani alieleza mambo hayo kwenye Qur'ani ya kuwa lakum dinukum waliya dini. Yeyote ambaye ana dini isiyokuwa Uislamu basi abakie na dini yake hiyo, na Muislamu abakie na dini yake, wala asifate dini hizo ambazo si za Kiislamu. Lakini pia faida ambayo ni muhimu kuielewa ndani ya hadithi hii ni kuwa anna bina almasajidi ala alquburi sababu husuli la'nati min Allah, kujenga misikiti, kujenga msikiti huo juu ya kaburi, kujenga msikiti juu ya makaburi ni sababu ya kupata laana kutoka kwa Allah, sababu ya kupata laana kutoka kwa Allah. Sasa utapata kuwa kwa ajili hiyo ni vizuri Muislamu anapokuwa anajua kuwa hapo kumejengwa msikiti na ili hali ni makaburini, huo msikiti Muislamu hafai kuswali ndani. Na hapa Mombasa tunajua yale makaburi ya Kikoani kuna misikiti zimejengwa ndani, tena karibia sijui misikiti miwili mitatu, alafu kisha kuna watu wanaswali ndani hizo misikiti swala za faradhi, ili hali wanaona kabisa kuwa misikiti ziko wapi? Makaburini. Na Mtume amekataza kwa makaburini kusijengwe msikiti. Sasa hao ni watu ambao utapata kuwa hawana sababu. Tena kwa masikitiko unapata kuwa karibu yake kuna misikiti ambazo hazina makaburi. Sasa watu badala kwenda huko wanakuja huku penye kuna makaburi, wanaswali ndani ya misikiti hizo. Kwa jambo hilo ni jambo ambalo Muislamu anatakiwa atahadhari nalo. Mlango unaofuatia pia unazungumzia mambo hayo hayo. Mlango wa 61, babu nahi an bina'il masajid ala alqubur, mlango unaokataza kujenga misikiti juu ya makaburi. Kwa mlango wa kwanza ulikuwa nini? Mlango ambao unakataza kufanya makaburini kuwa ni msikitini, yaani kuenda makaburini kisha alafu unaswali huko, ama unafanya kuwa ni mahala pa kuswali. Na hapa sasa ni kujenga kabisa jengo lenyewe, kisha ukalijenga wapi? Ukalijenga juu ya makaburi. Hiyo ni makosa makubwa zaidi. An Aisha radhiyallahu anha anna Umma Habibata wa Umma Salamata radhiyallahu anhunna. Aisha anaeleza hadithi hii ya kuwa kwa hakika Ummu Habiba na Ummu Salama, Allah awe radhi na wote, dhakarata, wote wawili walitaja kanisatan, kanisa fulani, raainaha, waliona kanisa hilo, bilhabasha, huko katika nchi ya Habasha, fiha tasawirun, ndani ya kanisa hilo kulikuwa kuna picha picha na masanamu. Fadhakarata, Umu Habiba na Umu Salama wakaeleza jambo hilo linnabii sallallahu alaihi wasallam, kumweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, inna ulaika, hakika watu hao, akikusudia manaswara na hata Mayahudi, idha kana fihim arrajulu as-salih, ikiwa miongoni mwao kuna mtu mwema, famata, akafa mtu huyo, banau ala qabrihi masjidan, basi wakishamzika wanajenga juu ya kaburi lake msikiti. Wasawaru fiha tilka aswar, kisha ndani ya msikiti wanachonga hayo masanamu na hizo picha. Kisha Mtume akasema, Ulaika shiraru alkhalqi, ulaika shirarul khalqi inda Allahi yawm alqiyama, hao ndio viumbe wabaya zaidi mbele ya Allah siku ya Kiyama. Hao ndio viumbe wabaya zaidi siku ya Kiyama mbele ya Allah. Kwa hivyo hadithi hii ni hadithi ambayo kwa hakika inatahadharisha Waislamu kutofanya jambo hilo la kujenga msikiti juu ya kaburi, na iko wazi kabisa. Kwa kama tulivyosema kwa hadithi ya kwanza, tunasema kwa hadithi hii ya kuwa hadithi inakataza kujenga msikiti juu ya kaburi, lakini pia ina maana ya kuwa pia hadithi inakataza kuzika maiti ndani ya msikiti. Kwa ima ni msikiti ujengwe juu ya kaburi ambalo tayari mtu ashazikwa hapo, ama msikiti ushajengwa alafu mtu aletwe azikwe ndani ya msikiti. Yote ni makosa. Kwa nini? Saddan lidhari'ati shirki, kwa sababu ya kuzuia njia ya ushirikina. Walbu'd ani tashabbuhi biabadati al-awthan, na pia kujiweka mbali na kujifananisha na wale wanaoabudu authan, ani vinavyoabudiwa hata kama havina sura, havina uso. Authan ni kinachoabudiwa na hakina sura, ana hakina uso. Na sanam ni kile ambacho kimechongwa na kina sura, ima ni sura ya mtu, ya mnyama, ya ndege, vitu kama kinaitwa sanamu. Lakini ikiwa ni kitu ambacho kinaabudiwa na hakina sura, mfano kama mti unaoabudiwa ama kaburi linaloabudiwa ama mawe yanaabudiwa, basi inaitwa authani kama ni mengi, na kama ni mmoja ni wathani. Faida nyingine ambayo tunaipata kwenye hadithi hii, anna bina almasajida ala alquburi, kwa hakika kujenga misikiti juu ya makaburi, wa nasbi as-suwar fil masjid, na kuweka masanamu ama hata picha msikitini, huwa amalu ahli kitab, huwa amal yahudi wa nasara, ni matendo ya Mayahudi na Manasara. Muislamu hafai kufanya hivyo. Wa anna man fa'ala hadha faqad shabahahum wastahaqa al'adhaba alladhi yastahiqunahu, na yule atakayefanya hivyo basi atakuwa amejifanisha na hao na atakuwa anastahiki adhabu ambayo hao wanastahiki adhabu hiyo. Faida nyingine ambayo tunaipata hapa ni kuwa anna salata inda alquburi dhari'atun lishirki, kuswali swala karibu na makaburi ni njia ambayo inakupelekea mpaka katika ushirikina. Sawaun kanat alquburu, sawa sawa yale makaburi yawe fil masjidi, ndani ya msikiti, au kharija, ama nje ya msikiti, yote ni makosa. Kwa hivyo unaweza ukapata mahala msikiti umejengwa lakini makaburi yako mbele, hapo ndo kabisa usiswali hapo, kama konzi pale, hapafai mtu kuswali hapo. Lakini sasa pia kuna mahala unaweza ukapata sasa msikiti umejengwa lakini umezungukwa na makaburi, makaburi yako ubavuni, yako nyuma, yako wapi, kwa jumla ni eneo la makaburi, hapo pia hufai kuswali. Mfano kama pale Birikao iko hivyo Birikao, na hata hapa Maweni hapa kuna msikiti unaitwa Toba, pia uko hivyo. Napata msikiti kisha ubavuni hivi ni makaburi, watu wanazikwa mpaka sasa. Si vizuri kuswali msikiti kama huo. Lakini sasa kuna baadhi ya misikiti ambayo unapata kuwa sasa lile kaburi liko ndani kabisa ya msikiti, kama ilivyokuwa Jundani. Jundani ilikuwa hivyo zamani, ndani ya msikiti kulikuwa kuna kaburi, lakini kisha lile kaburi likaja likatolewa na baadhi ya Waislamu ambao walikuwa wakijiita wanaharakati wa kufukua makaburi msikitini, na wengi wao walikuwa wakijinasibisha na sunna, ingawa baadaye Watu wakaja wakajua kuwa kumbe hiyo si sunna, sababu kumbe walikuwa ni watu ambao wana fikra za nini, za kikhawarij. Naam. Kwa jumla ni kuwa hilo kaburi la Jindali likafukuliwa. Sasa kwa sasa halimo ndani. Lakini sasa wakati huo wa zamani lilikuwa kaburi liko ndani kabisa ya msikiti. Na mpaka sasa kuna msikiti pale Makina Road, ukienda kuna kaburi ndani kabisa. Tena si kaburi alafu basi hilo kaburi watu huja wakaliomba na wakaliabudu, na wanaamini ya kuwa ukiwa na shida yako ukaomba hapo shida inatatuka. Sasa hiyo ni moja kwa moja ndio wathani ambayo inazungumzwa hapa. Wallahu almusta'an. Sasa Muislamu asiswali katika msikiti kama hizo. Lakini sasa pia Maulama anasema kwa kuwa swala ambayo inaswaliwa ndani ya msikiti wa aina hiyo, swala hiyo haiswihi. Ukiswali ndani ya msikiti ambao una makaburi ndani yake ama mbele yake, hiyo swala haiswihi ndani ya msikiti kama huo. Hiyo ndio hukumu ya baadhi ya maulama, anasema ya kuwa adamu sihati salati fil masjidi almabniyati ala alquburi. Limadha? Lianna an-nabiyya naha an dhalika wa la'ana fa'ilahu wa nahyu yaqtadi fasada almanhi anhu. Kutoswihi na kutokubaliwa swala utakayoswali ndani ya msikiti ambao una kaburi ndani kabisa. Kwa nini? Kwa sababu Mtume amekataza jambo hilo na akasema kuwa mwenye kufanya hivyo amelaaniwa. Na Mtume kukataza jambo hilo huwa ina maana kuwa mwenye kufanya hilo jambo litakuwa ni jambo ambalo ni baya, na hiyo swali litakuwa pia ni mbaya, imeharibika. Kwa kile kilichokatazwa kitakuwa kikifanya kinakuwa ni kibaya, hakikubaliki. Hiyo ndio maana ya annahyu yaqtadhi alfasad. Lakini pia ndani ya hadithi hii na iliyotangulia kuna faida muhimu ambayo ni kuwa Uislamu na sheria ya Kiislamu inachunga sana chochote ambacho kitaingiza doa ama kasoro katika tauhidi, na sheria ya Kiislamu inalinda tauhidi kikamilifu, kwa kuwa huo ndio Uislamu. Kwa sheria yetu ya Kiislamu hairuhusu kabisa jambo lolote ambalo litaleta wasiwasi katika tauhidi liache lifanye. Na ndio kwa masikitiko, kwa huu mnasaba ningependa kuzungumzia jambo ambalo lasikitisha sana. Kuna baadhi ya ndugu zetu Waislamu, ingawa ni ndugu zetu ambao tangu zamani sisi tulikuwa tunasema kuwa ile manhaji ambao wanayo si manhaji ya sawa. Hawa ambao wanadai kuwa tu wanatangaza Biblia, wanatangaza nini? Wanatangaza Uislamu kupitia Biblia. Kuna mengi wanayofanya ambayo sisi tulieleza kuwa si sawa, lakini sasa kuna mmoja wao amejitokeza waziwazi kubainisha yale wanayoyafanya ambayo ni mabaya. Anaitwa Dr. Sule, mtu kutoka Tanzania huko. Anasema ya kuwa inaruhusiwa mtu kuvaa pete ya mvuto. Ana uvae pete alafu hiyo pete yako uwe unaamini ya kuwa inakuvutia makastoma kama una duka, makastoma wanakuja kwa wingi, ama inakuvutia bahati, yani riziki inakuja kwa wingi, inakufanya mpaka mashallah unapata mali, unapata nini, ama inakufanya mpaka unapendwa na watu, vitu kama hivyo. Anasema kuwa hakuna makosa mtu kuvaa pete aina hiyo. Sasa hiyo pete ukiwa unaamini hivyo na mwenye kuvaa hirizi, tofauti ni nini? Si yale yale, lakini anasema kuwa ni sawa. Kisha anajiita kuwa yeye ni dai, yeye ni katika walinganizi wa Kiislamu, anawatoa watu katika Ukristo akiwaingiza katika Uislamu, na ili hali kumbe anawatoa watu katika nini? Uislamu, akaingiza katika shirki. Kisha pili anasemaje? Anasema kuwa inaruhusiwa mtu kutafuta mali kupitia jini. Anaotafute jini lako, badala ya kutafuta biashara, kama ni kibanda, kama ni kampuni, kama ni kazi ufanye tupate pesa, anasema kuwa tafuta tu jini, alafu jini atakuwa anakuletea pesa.
Alafu haina shida, bora tu jina wewe ni Muislamu. Sasa mambo gani haya? Kutegemea nini jini kwa kutafuta mali na kupata utajiri? Sisi tunaamini ya kuwa zama za Mtume kuna majini ambayo walienda kwa Mtume na wakasilimu, na hata Allah akaeleza kwenye Qur'ani katika sura mbalimbali, wa idh sarafna ilayka nafara min aljinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin qalu ya qaumana inna samina kitaban unzila min ba'di Musa. Mpaka mwisho hizo aya zaonesha kuwa hao majini walisilimu. Tena ukienda kwa watu wao, kwa majini wenzao wakaanza kufanya da'wa. Sura nyingine, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafar min aljinni faqalu inna samina qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bi. Lakini kwa nini hao majini hata siku moja Mtume hajawahi kuambia kuwa njooni mtusaidie, tunaenda vita na hao watu tunaona kuwa kidogo wamejiandaa kuliko sisi, na nyinyi kidogo mnaweza mkatusaidia tukapambana nao mpaka tukawashinda. Kwa hivyo tuna upungufu wa mali, mtuletee mali hapa, tununue mafarasi, tununue panga, tujiandae. Mbona Mtume alikuwa hafanyi hivyo? Lini Mtume alienda kuomba mali kwa majini? Na walikuwepo. Kisha anasema kuwa unajua watakaopinga ni wale ambao hawajui, lakini mimi najua kuwa hao majini wana mali nyingi sana. Sasa Mtume alikuwa hajui hivyo? Mbona alipojua hakuomba mali kwao ili msaidie katika dawa, na msaidie katika hali mbalimbali za kuendesha Uislamu zama zake, bali hata apewe mali ili awe tajiri Mtume kupitia mali za majini na masahaba pia. Sasa mambo ambayo utapata kuwa ni ajabu kabisa, lakini anasemwa na watu, na haya mambo yanawatia watu katika ushirikina, kwa sababu unapofanya uhusiano na majini, kwanza jini haaminiki, utamjuaje kama ni Muislamu? Na majini ni watu viumbe waongo, viumbe ambao wana ulaghai na mbinu nyingi za kumpoteza mtu. Bali akija kwa mtu mwema, jini anaweza akajidai kuwa yeye ni mwema ili tu akupoteze, na kumbe hata si mwema wala si Muislamu. Una uhakika gani kuwa ni Muislamu? Lakini hata kama Muislamu, dalili gani ambayo inaruhusu mtu kwa kuwa sasa ufanye mafungamano na jini? Wallahu almusta'an. Sasa haya mambo ni mambo ambayo tunasema kuwa Uislamu kama mtu atauelewa ni dini ambayo imepiga vita kabisa jambo lolote ambalo lina tia doa katika tauhidi, na Uislamu haukubali kabisa jambo hilo. Kwa hivyo mada yetu hapa ni watu kuswali makaburini, lakini tumegusia tu hilo kwa sababu ya kuwa pia ni katika mambo ambayo yanatia doa katika tauhidi, na kwa hakika ni mambo ambayo hayakubaliki kabisa kabisa. Naam. Lakini mbali na hizo dalili ambazo nimezitoa za kufanyaje, za kuwa mtu hafai kutumia jini kwa msaada wa kuwa timletee mali, lakini kuna aya ambayo ni maarufu zaidi katika Suratul An'am. Hiyo aya ndio mara nyingi maulama wanaitumia, wa yauma yahshuruhum jami'an, ani ile siku ya kiyama ni siku ambayo Allah atawafufua majini na wanadamu wote. Kisha Allah atasema, ya ma'shara aljinni, enyi mkusanyiko wa majini, qad istakthartum min al-insi, kwa hakika mlizidi ama mlipindukia kwa kuwatumia ama kwa kuwafanyia mambo yasiyofaa wanadamu. Waqala awliyauhum min al-insi, lakini wale marafiki wa majini katika wanadamu wataanza kuwatetea wale majini, yani kwa kuwa Allah anawalaumu majini. Watasemaje? Rabbana istamtaa ba'dhuna bi ba'dhin, Allah tulitumiana, wala si eti majini ndio alikuwa akitutumia sisi peke yetu, bali tulikuwa tunawatumia na wao pia wanatutumia. Istimtaa ni kule kupata kitu ambacho unakipenda, yani ni kama kujifaidisha ama kupata manufaa fulani ama raha fulani. Sasa hili ni jambo ambalo wanadamu watasema wale ambao walikuwa wana marafiki majini, ya kuwa tulitumiana, kama vile mashetani, unamfanyia jini ama shetani kile ambacho nakitaka, yeye pia anakufanyia kile ambacho nataka, na maisha yanaendelea hivyo. Na huyu ambaye anasema kuwa eti jini atakuwa anamletea pesa, hata kwa tu kazi yake ni kuleta pesa pekee, pia atakwambia nifanyie pia hivi, pia umfanyie. Na ndio maana hiyo ya istamta ba'dhuna bi ba'dhin. Lakini aya ni ndefu. Mwisho wa aya Allah anasemaje? Allah anasema qala, Allah atasema annaru mathwakum, moto ndio makazi yenu. Kwa nini Allah hukumu kuwa waingie motoni wote? Khalidina fiha, tena mkatakaa motoni milele.
Ni kwa sababu ya makosa ambayo wameyafanya. Makosa gani ambayo wamefanya hapo katika aya ambayo imetajwa? Ni kule kutumiana, ya kuwa una jini anakutumia na wewe pia unamtumia kwa maslahi yenu, na mwishowe huwa ni huyo jini atakupoteza, atakupoteza kama wewe ni Muislamu. Wallahu almusta'an. Naam, tuendelee na mada yetu, sababu ilikuwa si mada yetu. Mlango wa 62, babu ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahuran, mlango ambao unaeleza ya kuwa ardhi imefanywa kuwa ni msikiti na pia ni tahara. Ardhi imefanywa kuwa ni msikiti na pia ni tahara. Qala Abu Huraira an Abi Huraira radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala fuddiltu ala al-anbiya'i bisittin. Abu Huraira anasema kuwa nimefadhilishwa mimi, yani Abu Huraira anasema kuwa mtume alisema ya kuwa yeye amefadhilishwa, mtume wetu amefadhilishwa ala al-anbiya'i, juu ya manabii wengine wote walio kabla yake, bisittin, kwa mambo sita. Jambo la kwanza, utitu jawami al-kalim, Allah amenipa maneno machache yanayobeba maana kubwa sana maneno hayo. Wanusirtu birru'bi, na Allah miongoni mwa mambo aliyonijalia mimi ni kuwa nimepewa nusra, ushindi wa uoga, kiasi cha kuwa maadui zangu wakisikia tu kuwa naenda kupigana nao, tayari Allah anatia uoga katika nyoyo zao, inakuwa sababu ya yeye na maswahaba kupata nusra na ushindi. Wa uhillat liya alghanaimu, na pia nimehalalishiwa ile mali inayopatikana baada ya vita vya jihadi kupiganwa na kisha maadui makafiri wakakimbia wakaacha ile mali, ama hata wakauliwa na ile mali ikapatikana, inaitwa ghanima, ngawira. Pia ni halali kwa umma huu, na pia Mtume anasema kuwa amehalalishiwa, tofauti na waliokuwa kabla yetu, walikuwa hawaruhusiwi kabisa hiyo mali kuitumia, wakipata wanaiacha hapo, inakuja kuchomwa na moto, na ikichomwa na moto ndio sababu ndio wanajua kwa kweli jihadi yao imekubalika. Lakini kibakia hapo isichomwe na moto, kumaanisha kwa kuna kitu hapo kimekoseka. Mtume anasema waju'ilat liya al-ardu tahuran wa masjidan, na nimejaliwa kuwa ardhi yote kabisa ni tahara na pia ni msikiti, mahala pa kuswali. Bora tu kusiwe kuna kitu ambacho kimezuka hapo kikasababisha ule tahara ukaondoka, lakini asli ya ardhi popote ni tahara na asli ya ardhi popote unaruhusiwa kuswali. Kisha Mtume anasema wa ursiltu ila alkhalqi kafatan, na nimetumwa niwe mtume kwa watu wote ulimwenguni. Kisha wa khutima biya nubuwa, na pia mimi ndio nimekamilishiwa utume. Anakumaanisha kuwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallama yeye ndio mtume wa mwisho, hamna mtume baada yake. Kwa hayo ndio mambo sita ambayo mtume sallallahu alaihi wasallama ameeleza kuwa yeye amejaliwa, tofauti na mitume waliomtangulia hawakujaliwa mambo hayo. Sasa miongoni mwa faida ambazo tutazitaja kwa haraka haraka kulingana na wakati, kwanza kabisa ni kuwa ardhi ni tahara. Kwa hivyo mtu akiwa hana udhu na swala imefika na hana maji ama hawezi akatumia maji kwa sababu ya ugonjwa ama anashindwa kuyafikia maji, basi ni kuwa anaruhusiwa kufanyaje? Kutumia ardhi mahala popote alipo kutayammam, kama ilivyoelezwa katika hadithi mbalimbali. Na kutayammam huwa mambo ni mawili. Kwanza ni nia, na pili ni kupiga kwa kutumia viganja vyako ardhi, alafu upanguse uso na viganja viwili basi. Faida nyingine ambayo pia inapatikana kwenye hadithi hii ni yote yaliyotajwa hapa ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama amejaliwa katika mazungumzo yake anaweza akazungumza maneno machache, lakini hayo maneno yakawa Yana maana kubwa sana na nyingi sana, na ndio sababu unapata kuwa unaweza kupata maneno tu machache kama la ilaha illa Allah, lakini ikawa maneno hayo yanatungiwa vitabu kwa kufafanuliwa ili ujue kuwa je, la ilaha illa Allah ina nguzo ngapi, la ilaha illa Allah ina masharti mangapi, na la ilaha illa Allah naam maana yake ni nini. Kwa utapata kuwa inaelezwa kwa ufafanuzi zaidi mpaka unashangaa kuwa maneno mbona ni machache hivyo, lakini maana yake imekuwa ni kubwa hivyo. Sasa hii ndio maana jawami'ul kalim. Mfano maneno ambayo pia yanapigiwa mfano kama jawami'ul kalim ni kama pale Mtume aliposema kwenye hadithi ya kuwa adinu nasiha. Maneno machache tu, adinu nasiha. Naelewa? Hiyo ni hadithi ambayo kwa hakika ni fupi, lakini maana yake ni kubwa sana. Napata kuwa ikianza kutafsiriwa, Mtume akaulizwa limani ya Rasulullahi, qala lillahi walikitabihi walirasulihi wali aimmatil muslimina wa amatihim. Kila moja katika hayo ambayo ametajwa hapo yakianza kutafsiriwa, kaifa takunu nasiha lillahi, hiyo ni maneno marefu zaidi. Wa kaifa takuna nasiha lirasul, maneno marefu zaidi. Wa kaifa takunu an-nasiha likitabillahi, maneno marefu zaidi. Wa kaifa takunu an-nasiha li'amatil muslimin, maneno marefu zaidi. Wali aimmatihim, maneno marefu. Kwa yote hiyo nini? Ni jawami'ul kalim. Naam. Kwa hizo ni katika faida ambazo zinapatikana ndani ya hadithi hii, na hii si mtume pekee yake amepewa, bali umma huu umepewa wote. Ya kuna maneno kama hayo na wanafaa yatumie. Lakini jambo ambalo pia limetajwa kwenye hadithi hii, licha kwa jambo hili lasikitisha sana, ni mtume kusema ya kuwa yeye zama zake alipokuwa na maswahaba ilikuwa vita wakienda, miongoni mwa sababu ambazo zinawapa nusra ni Allah kuingiza uoga ndani ya nyoyo za makafiri, jambo ambalo kwa hakika mtume alikuja kabashiri ya kuwa litakuja kubadilika. Hilo jambo litakuja kubadilika. Huo uoga ambao ulikuwa ndo sababu ya Waislamu washinde vita vingi vya jihadi, Allah atakuja kuuondoa. Iwe sasa makafiri tena hawatuogopi, na badala yake tena ikawa sasa Waislamu ndio wanaogopa makafiri kuliko kuogopewa na makafiri. Kwa nini? Mtume alisema katika hadithi ya kuwa idha tabayatum bil'ina, pale mtakapokuwa sasa mmeanza kufanya biashara za aina, na hii ni aina za biashara za riba, wa akhadtum adhnab al-baqar, na mkajishughulisha na ufugaji na kwenda kuwalisha wanyama, waradhitum bizar'i, na mkaridhika na ukulima. Kwa mtu anajishughulisha na ukulima huku na huku na huku, na maana yake ni mtu anaona kuwa maisha ndio muhimu, dini si muhimu. Kisha Mtume akasema wataraktum aljihada fi sabili, na mkaacha kupigana jihadi kwa ajili ya Allah. Sallallahu alaykum dhullan, naam, Allah atawasalitishia nini? Dhul, manake unyonge, ambao unyonge huo hata uondoa. Allah anasema, Mtume anasema hata tarjiu ila dinikum, mpaka mrejee katika dini yenu ya sawa. Kwa hiyo kumaanisha kuwa moja katika sababu ambazo zilikuwa zikipelekea mpaka Waislamu wa zama za Mtume Allah anatia uoga katika nyoyo za makafiri na inakuwa sababu ya hao kushinda ni kwa kuwa walikuwa katika Uislamu wa sawa na mshikamani na Uislamu wa sawa. Lakini sasa pale Waislamu walipoacha Uislamu wa sawa, ikawa kuna mengi yanayofanya katika Uislamu yasiokuwa ya sawa, basi ikawa moja katika sababu za Uislamu kupata unyonge huo, na hata Allah Subhanahu wa Ta'ala kuondoa uoga katika nyoyo za makafiri, na ikabakia sasa Waislamu ndio wanyonge na madhalili, na kinyume chake sasa ndio wanaogopa makafiri. Wallahu almusta'an. Naona tutaishia hapa kwa leo. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika, wa jazakumullahu khairan.